Moja ya mtu ambaye tuna siku nyingi tumemuona uwanjani ni pamoja na Clement Mzize, mchezaji ambaye alipata injury na bado anaendelea kujitibia ili kuona kama anaweza akarejea uwanjani mapema. Sasa nimepenyezewa taarifa kutoka kwenye vyanzo vyangu makini vya habari kwamba mchezaji huyu Clement Mzize anaendelea vizuri kujifua huku akifanya mazoezi mepesi mepesi, lakini taarifa iliyopo ni kwamba up to now Clement Mzize amepona kwa asilimia 80, lakini Yanga hawataki kumtumia akiwa hajapona vizuri kwa sababu hatari inaweza ikawa kubwa sana. Usisahau Clement Mzize alimaliza msimu uliopita vizuri sana, ni moja kati ya wachezaji ambao waligonga vichwa vya habari vingi mara baada ya kuanza kuzuka kwa taarifa ya kwamba angeenda Mamelodi Sundowns pamoja na vilabu kadha wa kadha kutokea barani Asia, lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe binafsi akachagua kubaki na kikosi cha Young Africans na kukataa hilo dili la yeye kwenda ughaibuni. Sasa mara baada ya kuanza kwa msimu, bahati mbaya sana akapata injury kwenye paja, kwenye goti eneo ambalo amefanyiwa matibabu, na utakumbuka mechi ya Young Africans dhidi ya Silver Strike, mchezaji huyu alikuwa kule jukwani amefanya mazoezi mwenyewe, lakini hajawa fiti 100% kuingia na kuanza kufanya mambo yake. Moja kati ya watu ambao tunawaombea wapone haraka kwa sababu tangu alivyokuwa kichezo alikuwa anaonesha vitu vya hatari ni pamoja na Clement Mzize. Tunaamini kabisa Mungu atamponya na atakuwa sawa na kisha atarejea kuendelea na harakati kama kawaida za kuhakikisha kwamba kikosi cha Young Africans kinanufaika naye na Young Africans wanatoka hapa kwenda katika hatua inayofuata. Na hatua inayofuata ni ipi? Ni kuhakikisha kwamba wanamfunga Silver Strikers nyumbani na Young Africans wanaenda katika hatua inayofuata. Mimi naitwa Almachius Kanyaso, usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na mambo yote yatakuwa yanaenda vizuri. Asante and bye bye Mtanzania mwenzangu.